Amour Walter Muro, mimi ni mkuu wa idara ya KCB Sahal Banking iliyopo ndani ya KCB Bank Tanzania Limited, ambapo tunasimamia huduma za kibenki zinazofuata sharia. Lakini leo hii niko katika DSE Members Awards 2024, ni kampuni ya hisa Tanzania, ambapo leo tumeshinda tuzo ya kuwa miongoni ya makampuni ambayo tumetoa hati fungani bora katika nchi hii. Kwa hiyo hii ni kuungana na initiative nzima ya ESG, yani Environmental, Social and Governance Principles for Sustainable Capital Market, yani ustahimilivu. Sasa KCB tumeona ni muhimu kushiriki kwenye jambo kama hili kwa kutoa sukuk ya kwanza Tanzania na East Africa, ilijulikana kama Fursa Sukuk, ambayo ilikuwa ni hati fungani ya kwanza inayofuata sharia Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Hii imekuwa na ujumuisho mkubwa ya wadau wote Tanzania ambao kwa tafuta sehemu ya kuwekeza fedha zao wakakuta sehemu salama ndani ya KCB Bank Tanzania kupitia KCB Sahal Banking. Sisi kama KCB tutaendelea kuwa wabunifu katika soko na kuweza kutafuta bidhaa ambazo zinaweza kuwafikia Watanzania wengi na kuhakikisha kwamba tutaendeleza sustainable initiative ili sasa soko letu likue, lakini watu wengi waweze kupata huduma na waweze kufaidika. Tunashukuru sana DSE Members Awards 2024 kwa kutupa tuzo hili kwa ajili ya hati fungani yetu ambayo tuliweza kuitoa, ambayo imefanya vizuri sana na imejumuisha watu wengi katika uwekezaji hapa Tanzania. Na tunashukuru sana kwa wale wote ambao wameweza kutupigia kura katika wale kuna komiti ya uchaguzi. Nashukuru sana kutoka KCB. Hii tuzo ina maana kubwa kwetu kama KCB Bank Tanzania Limited, tukiwa kwamba tumejikita kuwa benki ambayo inajumuisha watu wote kwenye jamii. Kwa hiyo sukuk ndio ilikuwa ya kwanza kama hati fungani Tanzania kuweza kuwafikia wale Watanzania ambao pengine wasingeweza kuwekeza hela zao, bali lazima wakute kitu ambacho ni sheria compliant. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata hili tuzo kwa ajili ya hizo juhudi zetu kutoa hati fungani kama hiyo.
Tunapozungumzia uwekezaji endelevu, tunazungumzia uendelevu katika nyanja kama tatu nne tofauti. Kwa sababu tunapozungumzia uwekezaji siku hizi hatufikiri tu kutengeneza faida ya kifedha, lakini tunazungumzia pia kuwa na manufaa katika mazingira, kuwa na manufaa katika jamii na kuwa na manufaa katika utendaji wa kiuadilifu kwa ujumla wake. Na leo tulikuwa tumetoa zawadi kwa wadau wetu wa soko ambao ni mashirika yaliyoorodheshwa, yale ambayo hisa zake ziko katika soko la hisa la Dar es Salaam, pia mashirika ambayo yana hati fungani katika soko la hisa la Dar es Salaam, vile vile mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam, yani brokers, na vile vile mabenki ambayo tunashirikiana nayo ambayo huwa yanaitwa custodian banks, yani mabenki ambayo yamepewa kibali maalum cha kushikilia dhamana kwa niaba ya wateja. Tunajaribu kusisitizia umma wa Tanzania kwamba tunapofanya biashara lazima tufanye biashara kiuendelevu, tufikirie kwamba hatuko hapa kutengeneza faida ya leo tu, lakini tuko hapa kuangalia ulimwengu wa kesho, kuangalia jamii ya kesho, kuangalia mazingira na kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii iliyo bora zaidi. Nia yetu siku zote sio tu kwamba kutoa zawadi kwa washindi ili washerekee au kupiga picha, lakini kwamba iwe ni chachu, tuzo hizo ni chachu kwa ajili ya watu kuendelea kuboresha utendaji wao wa kibiashara. Tumechagua mazingira kwa sababu dunia yetu imeumbwa ni dunia moja tunayo hii, tukiharibu hakuna dunia nyingine ambayo tutapata. Sisi tulipewa dunia hii kama urithi na ni jukumu letu kuacha dunia bora kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo mazingira ni sehemu muhimu, lakini kama nilivyozungumzia mwanzo, ninapozungumzia dhana ya uendelevu, hatuzungumzii mazingira, tunazungumzia jamii. Unaweza kutunza mazingira, lakini kama unatengeneza faida lakini urudishe kwa jamii, nayo faida yako ni ya kazi bure. Kama unatengeneza faida lakini unaongeza makando kando, nayo ni kazi bure. Kwa hiyo tunaangalia si mazingira, tunaangalia mazingira environmental, tunaangalia social ambayo ni jamii, tunaangalia governance ambayo ni uadilifu.
Tuna furaha sana kwa jioni ya leo kwa yale ambayo tumeweza kuyafanikisha kwa kupata awards hizi ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani benki inaendelea kukua siku hadi siku. Lakini ukuaji huu ni serious testament ya jinsi gani tunaendelea kuwajali wateja wetu, wanahisa wetu, pamoja na jamii na mazingira yanayotuzunguka. Sisi ni benki ambayo tumejikita kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuza maisha ya Watanzania katika sekta mbalimbali ikiwemo uchumi, lakini pia katika maeneo ya kijamii. Lakini commitment yetu kwenye mazingira imeendelea kujidhihirisha juu ya leo kwa hizi awards ambazo tumezipata, na ndio maana tumeweza kupokea awards hizi.
Tunashukuru sana, ni utambuzi wa juhudi zetu katika kushiriki kwenye utunzaji wa mazingira, mambo ya kijamii na utawala bora. Kwa hiyo ni utambuzi ambao DSE imeufanya, lakini hii zawadi vile vile ni zawadi kwa wawekezaji ambao wanatusapoti kwenye biashara zetu, ndio waweza kutufikisha hapa.
Na kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa utunzaji wa mazingira, na ukizingatia kwamba tuko kwenye biashara ya kutafuta mitaji kwa ajili ya kubadilisha uchumi. Sasa kama unavyofahamu, chumi nyingi duniani zimeendelea kwa kasi sana, lakini kwa kutojali mazingira. Sasa sisi Afrika au Tanzania tuko kwenye hatua ambayo tunatakiwa kutafuta mtaji wa kubadilisha uchumi, lakini vile vile na kujali mazingira.